Deux bras en avant. En haut, latéralement. Vite. 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4. Croisez des bras. 2, 3, 4. Allongez bien vos bras, les petits devant, des grâces en arrière. Avance.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Tarehe 5 ndo tarehe ambayo kitaifa serikali iliweza kutangaza kurudi kwa shule mbalimbali hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na jinsi inavyoonekana kwamba wanafunzi baadhi ya shule waliitikia na katika shule zingine pia zikawa zinasuasua kutokana na mambo ambayo yako yanasemekana huko mtaani kwamba walimu wanaweza tena wakagoma kwa kuhitaji kulipwa mishahara yao ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni kizungumkuti kwa serikali. Ili kuweza kuyazungumzia hayo mambo, nilitembelea shule ya Munanira hapa jijini Uvira, na wanafunzi walianza kwa mambo mengi mengi, lakini wanafunzi walionekana kuwa wachache sana shuleni hapo. Kutaka kujua labda chanzo ni nini, hapa mwalimu mkuu wa shule hiyo aliweza kujieleza kutokana na yale ambayo yako yanaendelea sasa hivi.
Na mwile siku mbili ilikuwa déplacement ile mapupitres. Na tangu mercredi mpaka leo hivi balimu wote banafika, mafournitures banishapata na masomo inaendeka. We mwenyewe ule asubuhi uliona tunapandisha drapeau, batoto biko bale ni ba première, deuxième na troisième, na bengine batakuwa magharibi.
Baada ya hapo pia wanafunzi walionekana kuwa madarasani, lakini madarasa yalikuwa sio kwamba yana wanafunzi wengi kivile. Wanafunzi walikuwa wachache wachache, na baadhi ya viti vilikuwa viko wazi, madawati yalikuwa hayana kabisa wanafunzi. Hili swala pia liliweza kuibua maswali na moja kwa moja picha ikarudi na kuonekana kwamba labda kuna uhaba wa walimu kutokana na ule mgomo ambao walimu wanauzungumzia siku zote kwamba watagoma ili kudai fidia zao kutoka serikalini. Nikajaribu kuzungukia kwenye ofisi ya walimu ili kuweza kuzungumza nao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi katika muhula huu wa mwaka wa masomo, lakini kwa bahati mbaya ofisi zao zilikuwa zimefungwa na hakuna hata mwakilishi wao mmoja aliyopatikana. Pia kajaribu kuwatafuta hata kwa njia ya simu wakawa hawapatikani kabisa. Kutokana na jinsi hali iko inaendelea, inaonekana wazi kwamba walimu wanaweza wakarudi kwenye mgomo, lakini mwalimu mkuu wa shule hii ya Munanira alizungumza kwamba shuleni kwake hakutakuwa mgomo. Huyu hapa tumsikilize.
Walete watoto shuleni, hakuna mwalimu ana grève ku EP Munanira. Watoto wakuje, kama kuna mtoto mwenyewe yapata cahier au nini bamulete, progressivement atamupa vya lazima. Na hasa benye kuchelewa zaidi basikose kuwa hapa kesho siku ya sita au surtout siku ya kwanza bafike bote.
Hivyo ndo jinsi mambo yalivyokuwa wakati shule zinafunguliwa na wanafunzi kuitikia baadhi na wengine kutokufika kabisa. Labda changamoto ziko nyingi nyingi. Kuna wale ambao wanafikiria labda ni kwa kuwa walimu wazazi bado hawajaweza kuwatimizia mahitaji wanafunzi wao, lakini mwalimu mkuu alisisitiza kwa wazazi kuwaleta watoto madarasani. Naam, kwa kifupi ni hivyo ndo hali ambayo iko inapitikana sasa hivi katika upande wa elimu. Rajab Kiza Kabonga, Elfas Kibenge yuko nyuma ya kamera. You are watching Tanganyika TV.